Nipo upande wa Huruma na serikali na nchi na wapenda michezo, hata nyinyi waandishi, tumlinde Huruma. Anaandamwa Huruma sasa anaandamwa, tunajua anataka wamdogoshe, kuna neno inaitwa kumdogosha, aonekane mchambuzi wa ovyo, aonekane hana adabu. Lakini Huruma kitu msio kujua, WW Boni ilimhitaji akafanye uchambuzi, kakataa.
Bwana Mandala. Ah, Mandala hapo unapiga fix bana. Boni hii ya Ujerumani.
Boni WW Boni ilimuhitaji akafanya uchambuzi mkubwa, akakataa, akasema sitaki, nataka nitetee mpira Tanzania.
Wilson Huruma.
BBC World ya Kitani Mkekeke kipindi kile anatangaza, aliitwa akachambue mpira, kasema sitaki.
Wilson Huruma.
Kasema sitaki, nataka niutetee mpira Tanzania. Yule kijana ana nia nzuri na mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuache miamko. Mimi nawaomba Yanga waachane na haya mambo. Mimi nawaambieni ukweli. Unajua kuna kitu nataka nikufungue kodi. Labda niwape kodi. Kitu cha uongo siku zote watu wanakipuuza. Kama mnakumbuka kuna mchambuzi alisema kwamba Mpanzu anaenda Yanga na Mpanzu ana mapenzi na Yanga. Unakumbuka?
Kumbuka.
Simba tulipanic kwa sababu ni uongo. Ile angekuwa ukweli ungeona kama ya Huruma. Lakini mbona Huruma tu anamjia juu? Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kipo. Mimi nakwambia kipo.
Mandala.
Kama hakuna singekuja juu. Kama hakuna hata singekuja juu. Lakini mbona mpaka amekuja juu amepayuka. Kitu kipo. Mimi nakwambia ukweli.
Mandala.
Yeah.
Mzize bana. Katuna nyongo. Hawa wanatuzingua.
No, Mzize yenyewe mjamuelewa. Mimi nishawahi kumuonyaga Mzize dukani kwake pale, nilimwambia Mzize, hiyo bilioni 2 unaikataa, mshahara milioni 100.
Anarudi Iringa. Ah, ile dili ile.
Unaikumbuka ile dili?
Nalikumbuka ile.
Utaijutia. Leo kaandika bwana nirudi Iringa. Sisi tuliosoma mambo ya photographical picha, tuliosoma mambo ya picha, wewe hujasoma wewe.
Hawezi kusoma kama yule.
Fabi hajasoma, hamna kitu. Mambo ya photographical tuliosoma, tuna uwezo wa kuisoma picha.
Mimi nimesoma.
Ile picha kama umesoma mambo ya photography, kiangalia ile picha inalia, inatoa machozi. Ile picha aliyoposti Clement Mzize analia, ile anasikitika. Wewe hujasoma photography, usibishe.
Ah, achana na hajasoma.
Wewe hujasoma. Tuliosoma mambo ya photography ananielewa. Ile picha kama umesoma photography unaona analia Mzize, analia hii, hii, analia, anasema ni kwamba ndani ya Yanga inaonyesha kwamba mchezaji akiwa atumiki hawamthamini, inawezekana hata mshahara hapewi. Na ndio maana leo kaposti akaandika bora nirudi Iringa.
Wewe unataka kusemaje?
Kasema bora nirudi Iringa tu nikaendesha bodaboda bukubuku. Ile picha ukiangalia vizuri inavyosema kwamba bora nirudi Iringa nikaendesha bodaboda bukubuku. Analia hivi machozi yanatoka. Lakini mtoto wa mambo ya photography hamwezi kuelewa. Mimi binafsi Clement Mzize nilimwambia na nilimuonya. Nilikwambia Clement Mzize chukua dili la Waarabu ondoka. Wakaanza kumsema dada watu, wakaanza kumsema leo hii mtoto watu anajutia. Bora nirudi Iringa akaendeshe bodaboda.
Na ndio maana amekupigia simu.
Hajasema wewe.
Ndio maana amekupigia simu.
Clement Mzize kaposti nini? Ngoja, huyu anabishana na mimi. Mzize kasemaje kuhusu? Kasema hivi.
Anarudi Iringa.
Kasema bora nirudi Iringa nikaendeshe bodaboda bukubuku, nipakie watu bukubuku Iringa.
Kufanya nini sasa? Hajaandika bwana.
Alichoandika yeye.
Hajaandika.
Ni yeye Fabi.
Anarudi Iringa.
Fabi tusibishane. Alichoandika bora nirudi Iringa. Sisi tunaosema photographic ukiangalia ile picha inasema bora nirudi Iringa nikaendeshe bodaboda bukubuku.
Umeiona?
Picha.
Sasa bodaboda umeongeza wewe.
Hajasema.
Asio mimi picha.
Ya.
Picha.
Ah, picha.
Nielewe, naomba mnielewe waandishi, msinimezeshe maneno. Yanga sasa amekuja juu, msinimezeshe maneno. Yanga amekuja juu asije akanifunga.
Picha picha.
Na yule Yanga amekuja juu asije akanifunga, msinimezeshe maneno.
Yanga.
Nimesema hivi, Clement Mzize alichoandika bora nirudi Iringa. Hiyo ukisoma photographic tuliosoma picha, picha inasema kwamba bora nirudi Iringa nikaendeshe bodaboda.
Ameandika wapi?
Na analia. Hajaandika picha inaposema, wewe hujasoma photography.
Hiyo picha ya Taifa Stars.
Huyo hapo bwana, mimi huyu kijana anachoshaga huyu anabishana watu tuliosoma.
Yeah, hajasoma.
Mimi nimesoma mambo photographical.
Hajaelewa.
Picha inavyosema, sio alivyoandika. Yeye alichoandika bora nirudi Iringa.
Sasa Mandala, wale Yanga nani wenyewe wanapotea potea.
Wote hamna kitu.
Vipaji vyao ambavyo unaviona hivi vinapotea.
Waje wasubiri tarehe 3. Tarehe 3 watakuja kujua ubovu wa timu yao.
Hakuna uwanja mjachagua.
Sisi ano, sio kama tujachagua uwanja. Simba Sports umeanzishwa mfumo wa kupiga kura kwamba mashabiki tumekuwa tupige kura, yani uchaguzi wa uwanja, tuchague tukacheze wapi dabi. Lakini kabla uchaguzi, sikiliza, kabla uchaguzi sheria rules of football zipo. Sheria za mpira zinasema kwamba uwanja wa nyumbani, sisi uwanja wetu wa nyumbani ni Meja Isamuhyo, au sio Spabi? Uwanja wa nyumbani wa Simba uwanja gani? Kwa hiyo sisi tunaweza tukaamua tukacheza Meja pale dabi na tusiulizwe na mtu, no question. Tuna uwezo wa kuamua kucheza uwanja wa Meja dabi.
No question, hatusiulizwe kwa faida za mpira. Rules of football. Do you understand this? Listen to me.
Uko sahihi.
Rules of football. Kwa sheria za mpira, Simba tuna haki ya kwenda kucheza Meja na tusiulizwe swali lolote. Na kama tunataka tukacheze Taifa tusilazimishwe na tunaweza tukakataa. Kwa hiyo tunachagua viwanja cha kucheza mpira. Na kitu msio kujua waandishi, viwanja vilivyowekwa vya kucheza mpira, uwanja wa Taifa Simba tujawekewa, haupo.
Kwenye kuchagua.
Katika uchaguzi wa kupiga wa Amani haupo.
Uwanja wa Amani.
Viwanja vipo wa Meja, uwanja wa Arusha, uwanja wa Kigoma ndio umewekwa ambao tuchague wana Simba tukacheze mpira uwanja gani.
Wengine wanasema Kigoma,
Kwa mimi binafsi na uwanja wangu ambao nimependekeza. Ila nilichofurahi uwanja wa Taifa haupo, uwanja wa Amani haupo. Kwa hiyo wajiandae.
Unatamani wapi?
Ah, mimi natamani tukacheze Meja Isamuhyo. Nyuma geuka. Unageuka ni tupo hivi. Mbele geuka. Ile si mia kwa mia ile.
Uwanja wenu
Ni mia. Sio uwanja wetu. Wewe si mwandishi wewe. Uwanja Simba uwanja gani?
Ule Mali ya jeshi.
Ngoja basi wewe nyamaza. Tuzo imekuja. Tuzo naomba nikuulize swali. Uwanja wa Simba uwanja gani wa nyumbani?
Uwanja wa nyumbani.
Eh, wa nyumbani wa Simba.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Mavara uwanja wa Simba nyumbani.
Ah, si Meja sasa hizi msimu huu.
Simba mechi inakuja na Yanga, yeye mwenyewe ndio uwanja nyumbani, yeye ndio mwenyeji. Ah, no, hata siasa. Rules of football. This is rules of football. Sheria za kimpira. Wewe Fabi jamaa tutashindwana. Sheria za kimpira. Tunarudi kwenye sheria za kimpira. Sheria za mpira. Uwanja wa nyumbani wa Simba uwanja gani?
Meja.
Meja. Mechi ya Simba. No. Sikiliza.
Mbona Mbona yako
Wewe nisikilize. Dabi, yani sheria za mpira itambui ukubwa wa mechi, inatambua sheria za mpira. Dabi mechi ya Simba na Yanga kama vile mechi ya JKT na Namungo ndio mechi ya Simba na Yanga zilivyo. Kwa hiyo haya mambo haya sawa, unasema dabi haitaki. Uwanja wa Meja Isamuhyo na uwanja wa Amani kwa capacity ya watu una utofauti? Nijibu, una utofauti?
Amani bora zaidi.
Ah, sijasema ubora, ina utofauti wa upakiaji wa watu. Uwanja wa Amani unapakia watu sio 10,000 na ngapi, wa Meja na hivyo hivyo watu 10,000 na ngapi, wa si ndio? Ngoma draw. Sasa mbona Yanga itupeleka uwanja wa Amani na tukacheza? Tulisema kuna capacity.
Nataka kusemaje?
JKT baba, JKT uwanja wetu wa nyumbani. Ndio dabi kachezwa JKT. Uongozi wa Simba tunaomba dabi kachezwa JKT uwanja wa nyumbani. Uwanja wetu wa nyumbani JKT. Nyuma geuka, unageuka. Utaki unabaki. Si kazi moja. Nyuma geuka. Back. Round is back. Round is back.
Basi bana.
Nashukuru.
Burudani leo.
Eh, Nani?
Diarra huyu hapa. Diarra.
Wapi?
Diarra amerudi.
Sawa aje. Ana anatutisha sisi ya.
Wewe uogope.
Nimeogope nani? Anacheza namba ngapi? Si kipa.
Pacome yupo, Diarra yupo.
Yupo sawa. Pacome awepo, Diarra awepo, sijui nani awepo. Quality ya Yanga ishashuka. Sisi tunakuchukua tu alama tatu tarehe 3. Alama tatu tarehe 3. Tatu tatu hiyo. Tatu tatu hivi. Tatu tatu, alama tatu tarehe 3. Waje Diarra si Pacome. Alafu kitu sio kijua, Simba sisi tunataka ubingwa na huwezi kuchukua ubingwa bila kumfunga Yanga. Kwa hiyo Yanga hakuna option, no option ya kukwepa. Lazima Yanga tumfunge. Iwe dawa, yani iwe kivyovyote. Yani iwe tu, wakubali kimpira. Yani kuna ile watupe pointi 3 au watunyime tuchukue kwa nguvu. Sisi tunachukua, tunataka alama tatu tukachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Wewe uogope.
Tumuogope nani? Zimbwe. Kijana yetu yule.
Kwamba ana shida ya nini?
Hana shida. Hana shida kijana yetu. Hatuogopi kitu.
Na anataka ubingwa.
Sawa.
Hawatawachia.
Waje wamkabe Ahoua. Waje wamkabe Ahoua, bado hajamkaba kule nani ule? Chobwedo, hajamalizana Chobwedo, hajamalizana na Ibenge ili wachukue ubingwa wamalizane na Ahoua, Chobwedo, Ibenge kama wana uwezo.
Mandala, Tunaambiwa huko muungano wanasubiriwa wewe.
Yeah. Sisi tunaenda muungano. Tunaenda muungano kwa ajili ya muungano wa nchi mbili Tanzania na Zanzibar, na tunataka tuchukue kikombe cha muungano. Yanga uzuri tumethibitisha Simba atakuwepo. Mimi naamini Simba ataenda, Yanga atakuwepo, tutaenda kuchuana, lazima mashabiki tutaenda.
Nasikia mmoja anajikunja.
Nani ajivunje? Sisi tujivunje? Sisi Simba sisi tujivunje? Kwa timu gani? Tumuogope nani? Yanga? Yanga ile hapa Pacome. Mchezaji ana sindano 5 za masaa, tumuogope sisi? Simba tuna X factor 7. X factor. Wao Yanga wana X factor huyo mmoja, si 7. Wewe mdogo wetu acha, yani usitukane mpira, usitukane mpira. Usitukane mpira. Alafu sisi Simba ndo tunacheza ligi kuu. Waliobakia wote ndo kama alivyosema nani tena? Nani waliosema waliobakia? Simba ndo tunacheza ligi kuu. Waliobakia kama alivyosema mzee wa Jambia ndo waliobaki. Sisi ndo tunacheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi hatuogopi hao. Kwa hiyo tuna X factor, afu Simba na mpira, tuna uwezo wa kucheza mpira. Yeah.
Kwa hiyo hamna dabi.
Goli 3.